E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kutokana na maoni ya watu ndo nimegundua kwamba kumbe bwana Kajala Masanja kajibu kile ambacho watu hawaamini amini kwamba wameachana kweli na Harmonize. Kutokana na maoni ya watu nimeligundua hilo kwamba kumbe Kajala bwana kajibu na amejibu kwa mafumbo sana kiasi kwamba sijangamua. Mpaka sasa nilipongamua nikaona kumbe bwana amejibu. Kumbe bwana ameeleza, kumbe ameongea. Nimetoka kuletea story. Maimartha anasema kuwa Harmonize na Kajala ndo goodbye. Harmonize kwa sasa nguvu zake zipo kwa Sanchoka. Na Kajala bwana akawa ameposti picha pamoja na videos ambazo zikimuonesha huko gaibuni huko anaenjoy. Watu wakasema ni kawaida Kajala kuwa anaenda huko kutulia na kuenjoy pale ambapo anakuwa anapitia stress, labda kuachana na Harmonize na vitu kama hivyo. Kipindi cha nyuma alienda Dubai, sasa hivi ameamua kwenda huko kwenda kuenjoy nchi zingine, au sio? Sasa kwenye hii post ya Kajala Masanja, caption ile ndo ameeleza kila kitu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea cha kwamba yeye na Harmonize hawako sawa. Watu nilikuwa naona tu wanapitia vitu vingine vingine, kama baadhi ya picha pia kafuta kwenye ukurasa wake wa Instagram baadhi ya posti, lakini zipo zingine nyingi tu za kwake na Harmonize, lakini kuna chache kafuta mbili tatu. Nyingi nyingi bado zipo. Haya, lakini pia watu wakasema Harmonize mpaka sasa hajaja ku comment kwenye hii post ambayo ina one day. Kajala Masanja kaposti post yake ya mwisho kabisa, Harmonize mpaka sasa haja comment. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, pete kavua, cover la simu kabadisha, cover la simu kavua, halipo tena ambalo alinunuliwa na Harmonize. Sasa hivi ukiangalia simu yake hapo lile cover halipo. Naona bwana labda atabadilisha ataweka jingine, lakini lile ambalo alinunuliwa na Harmonize kalivua. Haya, sasa kwenye hii caption ambayo pia kaiandika hapa, anasema kwamba risk is always better than regret. Kumbe bwana hili ni jibu. Nilikuwa sijajua. Kumbe wanaposema risk is better than regret, kwamba maamuzi magumu sometime ni mazuri kuliko kujutia. Ndo sasa watu wakasema jamani, someni hiyo caption na jieleze yenyewe kwamba bwana maamuzi magumu ya kuachana na mtu ni mazuri siku zote, ni mazuri kuliko kujutia. Napochukua risk, maamuzi magumu siku zote ni bora kuliko kujutia. Maamuzi magumu siku zote ni bora kuliko kujutia. Naona bwana, hii nimeielewa sasa kwamba bwana kumbe hili ni jibu. Najua watu wameandika na nini kwamba someni caption hiyo. Someni caption hiyo. Mara ya kwanza mimi nilikuwa nadhani labda ni caption kama caption zingine tu na nini, labda kuwatia watu moyo na nini, kumbe bwana ni jibu bwana, kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Hebu niambie, ni kweli hiki ambacho amekiandika kama ambavyo watu wamesema kuwa ni jibu la Kajala Masanja kwa kile ambacho kinaendelea, kwamba risk is always better than regret, kwamba maamuzi magumu siku zote ni bora kuliko kujutia. Hii caption inahusiana au la? Lakini watu wengi wanasema hivyo kwamba ni jibu. Umetoa hadi cover lile la simu ambalo ulinunuliwa na Harmonize vipi? Huyu akasema kwamba wewe ndio umeona leo, hata pete pia kaivua. Huyu akasema yeah. Anasema nyie watu anasema kwamba nyie hawa wataniudhi. Huyu akasema hiyo labda itakuwa ni kiki ya wimbo. Huyu akasema pia kwamba I refused to believe you guys broken up again. Anasema please let's see not be true. Huyu akaja akasema waachane tu, atafute wazee wenzie, umri wake sio wa kujiposti posti na vijana tena. Woi. Huyu akaja akasema bado tu hizo picha zifutwe, alafu kila mtu anifollow mwenzake, penzi la miezi 6, akaweka emoji ya kulia. Huyu akaja akasema kuwa akiwa broke anasema atarudi tena. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akili za kichawi mbona Kwamba akili za kichawi bwana, kwa uzee upe bwana alionao Kajala Masanja mpaka unadai kuwa eti aposti wazee wenzia na sio vijana. Haya. Kwa sababu kwamba shemu, mbona kama mmeanza kunitisha? Mbona kama mmeanza kunitisha? Yeye anasema sasa wanakutisha nini? Huyu akasema kwamba eti shemshem. Haya, kwa sababu kwamba wapo kimya sana jamani, mpaka naogopa mimi mtaani nishaweka ahadi huku jamani, na wanataka nipigwe mawe mpaka nife jamani. Waambie waposti hata picha moja tu ili dunia ijue kuwa wapo pamoja. Anasema kuwa maana sio kwa ukimya huo. Yakasema pia kwamba we naye ndugu yangu, unaonaje hii? Okay, ameanza kujitagi hapa. Okay. Kwa sababu kwamba wananichanganya sana hawa jamani, maana mtaani huko nishaweka ahadi, sijui nitaficha wapi sura yangu. Haya. Limama lizuri hili jamani, kaweka maimoji ya makopa. Ikasema kwamba lizuri kama wewe. Kwa sababu kwamba usinifanye nikazimia huku nilipo, kunifananisha na Kajala. Harmonize yuko wapi jamani? Usituletee ujinga eti mmeachana tena, hatutaki tena kusikia hayo mambo. Yakasema kwamba tena wasituzoee kabisa. Kwa sababu kwamba kabisa, yani wakijaribu kuachana watajua hawajui. Wanasema tutawatusi hadi wakimbie Insta. Yeye anasema kwamba wanatubeba ufara sana. Hapa hamna kuachana tena. Yeye anasema soon bouncer ataanza, kwamba soon bouncer ataanza tena take me back mama sita. Huyu akaja akasema yani atachizika kwa sababu kwamba kwani wameachana. Huyu akasema kwamba eti take me back, watu mna maneno kweli kweli. Huyu anasema wameachana tayari. Huyu akasema kwamba wameachana vibaya mno. Huyu akasema kwamba take me back a beg. Haya, kwa sababu kwamba tumaini langu lililobakia ni picha zake bado zipo. Please msiachane jamani. Mbona magomvi kawaida? Huyu akaja akasema yani do I'm getting, anasema I'm getting BP. Yakaja akasema yani pressure, kwa sababu kwamba nahisi kuzimia. Kwa sauti ya Maimartha na nukuu, Kajala na Harmonize wameachana. Kisa kuna mdada mzungu kajitokeza anasema Harmonize ni wake. Picha ninazo kwa ushahidi. Yakaja akasema umbea tu. Anasema huo ni umbea tu wa Maimartha. Kwa sababu kwamba HK forever. Huyu anasema punguza uchawi wa mapenzi ya watu wewe. Huyu akasema kwamba jamani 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 we Kajala. Kwa sababu kwamba jamani, kwani maneno ya Maimartha ni kweli? Anasema mbona hata pete kavua. Atakushinda wewe ndugu yangu. Kwa sababu mimi naumia jamani, naumia sana hawa watu niliwapenda.